Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wa kitaifa na waliostaafu miongoni mwetu, familia ya Spika Ndugai, viongozi wetu wa dini, Mungu aendelee kuwabariki sana. Nimepata fursa ya kumtambua Spika Ndugai nilipokuwa katibu binafsi waziri wa Katiba na Sheria wakati huo, Mheshimiwa Harith Bakari Mwapachu. Na sababu ya kumfahamu, alihitaji sana kujengwa kwa mahakama pale Kongwa. Kwa hiyo akawa anakuja kwa Mheshimiwa Waziri kuomba ile mahakama ya wilaya ijengwe pale badala ya wananchi wa Kongwa kwenda kuwa Mpwapwa. Na baadaye ile mahakama ilijengwa. Namtambua kama ni mtu kwa muhimili sasa serikalini, muhimili wa mahakama, ni mtu aliyependa sana haki. Nimeshirikiana naye tena katika tukio la kufunguliwa kwa mahakama ya mwanzo pale Kibaigwa, na baadaye katika tukio la kufunguliwa kwa mahakama ya wilaya ya Kondoa, wakati huo mimi ni jaji wa mahakama kuu hapa Dodoma. Kwa hiyo kwetu sisi tutaendelea kumwenzi kwa sababu ya mchango wake wa kupenda sana haki.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Wakati wa uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050, moja vitu ambavyo Mheshimiwa Rais Samia alisema kuhusu mahakama ya Tanzania ni kwamba tuendelee kutenda haki kwa kuzingatia viapo vyetu, yani bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Na kama mtakavyokumbuka, moja ya vipaumbele vya Dira ya Maendeleo ya Tanzania 2050, 2050 ni haki. Mimi niwashukuru mababa askofu kwa kutuombea na kutambua mchango wetu sisi mahakimu na waamuzi kwamba tuendelee kutekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia viapo vyetu, yaani bila kuwa na hofu, huba, chuki wala upendeleo. Kwa wanafamilia na waombolezaji wenzangu, kila binadamu anapoondoka anaacha pengo na pigo ambalo halizibiki. Kila mtu ana identity yake, hafanani na mtu mwingine. Wanaweza kufanana kwa sura, lakini kila mtu ana utambulisho wake. Na pigo kama hili linaumiza sana, linaumiza sana. Ndio maana watu huwa tunalia, tunaomboleza, tunasikitika. Mheshimiwa Rais na wanafamilia na sisi wote tunaoomboleza ambao tuliguswa kwa namna moja au nyingine na maisha ya ndugu yetu Ndugai, ninaombeni sana na kushauri, hili pigo linaumiza, lakini tuendelee kuishi kwa namna ambayo tusiumie zaidi, tukitambua kwamba pia kuna maisha baada ya hapa, kama ambavyo tumeongozwa na viongozi wetu wa dini hapa. Ni siku ya faraja, lakini ninapomaliza niseme tu kwamba pia nilipata kumfahamu Mheshimiwa Spika Ndugai nilipoteuliwa na Rais Kikwete kuwa Attorney General. Kwa nimefanya kazi kwa karibu sana na Rais na Spika Makinda na baadaye Spika Ndugai. Wote hawa walinipa ushirikiano mkubwa sana, nikatekeleza majukumu yangu kwa ufanisi kama mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo. Na Spika Makinda yuko hapa, Mungu aendelee kukubariki sana mama yangu. Basi mengi ningeyasema kuhusu Spika Ndugai, lakini niseme tu kwamba huyu ni mtu alikuwa na maono makubwa, mtu aliyependa maendeleo ya taifa hili, na wana Kongwa, Mungu aendelee kuwabariki sana. Asanteni sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa heshima na taadhima.